Sasa huu ni mwendelezo episode ya pili ya movie yetu na mhusu mshikaji mmoja alikuwa anapitia wakati mgumu sana baada ya kumuoa binti mwenye mimba mchizi mwingine bila yeye mwenyewe kujua. Sasa kabla sijaendelea, mimi nakukumbusha tu usahau kupita pale YouTube na kusubscribe ili wa kwanza kupata movie zetu. Okay, sawa, tuanze. Sasa Glory baada ya kumshauri Anna kwa muda mrefu sana na kumwambia Tony hatakiwi kujua kwamba huja uzito ni wa Alonso, maana endapo Tony akijua kila kitu kinachoendelea utakuwa ni msala kinoma noma, na binti alikuwa hana noma, ilibidi awe mpole tu na kumsikiliza rafiki yake. Lakini Glory licha ya kwamba alikuwa anamshauri Anna kila wakati, lakini alikuwa ashapanga mpango kwamba ni lazima Tony pamoja na Anna waachane baada ya kuhisi huenda Anna atakuwa na mdharau kisa yeye yupo kwenye mahusiano. Na baada ya muda mfupi Glory aliondoka na kwenda nyumbani kwa Tony kukamilisha mchango huo, na Loi Glory alikuwa ameenda kitofauti kabisa na siku zingine. Maana binti alipofika nyumbani kwa Tony ndipo alimfuata mshikaji na kumziba macho, jambo ambalo mshikaji hakulitegemea kabisa, maana alikuwa anahisi huenda mtu huyu aliyemziba macho atakuwa ni mpenzi wake. Na hapo ndipo mwamba alipoanza kujimaliza akijua kwamba anazungumza na mpenzi wake, ila binti naye alikuwa na fly kinoma noma, maana alikuwa anatamani siku moja aje kuambiwa maneno matamu kama haya. Ila mwamba baada ya kuona kila akizungumza na binti, binti hataki kabisa kumjibu. Hapo ndipo mshikaji alipopata wasiwasi na kuhisi huyu mtu aliyemziba macho sio mpenzi wake. Na hapo ndipo mwamba alipoamua kumtoa mikono Gloria, ingawa alistuka sana, maana hakutegemea kama binti atamletea mazoea ya kipuuzi kiasi hichi, maana huyu binti ni moja ya watu ambao anawaheshimu sana. Ila binti baada ya kushuhudia kwamba mshikaji ampata hasira, ila yeye hakutaka kujali jambo lolote lile, aliendelea kumsumbua Tony na kusema alikuwa anamtamani Tony kwa muda mrefu sana, maana ni mwanaume anayempenda kinoma noma. Ila Tony kwa sababu alikuwa anajua Gloria ni rafiki mkubwa sana wa mpenzi wake, hilo jambo lilikuwa linamchanganya sana, maana hakutegemea kama kuna siku moja shemeji yake atakuja kumfungukia maneno mazito kama haya. Na mwamba alimsisitiza sana binti ikiwezekana aondoke kabisa humu ndani, ila Gloria hakutaka kumuelewa kabisa Tony. Na hapo ndipo mshikaji alipoamua kumuita Anna ikiwezekana aje ashuhudie upuuzi wote ambao anaofanya rafiki yake. Ila Glory naye baada ya kuona husha kuwa msala, ndipo aliamua kuondoka. Ila Tony naye alipata hasira sana baada ya kushuhudia tukio hilo, maana hakutegemea kama binti ataongea maneno mazito kama haya. Na Tony baada ya kuona ameshindwa kabisa kuvumilia jambo hilo, aliamua kwenda kuzungumza na mke wake, ikiwezekana Glory asiwe anakuja kabisa nyumbani hapa. Lakini hilo jambo lilikuwa gumu sana upande wa Anna, maana alikataa na kusema hawezi kukubali Gloria asiwe anakuja nyumbani kwake, maana Gloria ndio rafiki yake pekee aliyebaki na hawezi kumzuia Gloria asije nyumbani kumtembelea, maana Gloria atajisikia vibaya sana. Ila mwamba baada ya kuona kila akizungumza na mke wake, mke wake hataki kabisa kumuelewa, ilibidi akubali tu jambo hilo. Lakini siku ilipita na maisha yaliendelea kama kawaida, na Roy Alonso akiwa mzungukoni na mpenzi wake, ndipo Anna pamoja na Gloria walishuhudia tukio hilo. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba Anna alipomwona Alonso yupo na mpenzi wake, binti alipagawa kinoma noma, maana alirudi nyumbani huku akiwa na hasira sana, maana alikuwa anaamini huenda mshikaji ndio chanzo cha matatizo yote ambayo anayapitia. Lakini Glory baada ya kuona rafiki yake amezidi kupagawa, ndipo aliamua kumtuliza na kusema hutakiwi kabisa kumwogopa Alonso, ila cha msingi ni kumwambia ukweli kwamba una ujauzito wake, maana endapo ukimwambia Alonso ukweli, naamini mshikaji hawezi kukusumbua, maana mshikaji naye ana mpenzi wake, hivyo naamini atakuelewa tu. Lakini binti alikataa kabisa jambo hilo, maana aliona hii issue itamharibia sana mahusiano yake. Ila Glory naye aliendelea kumshauri Anna na kusema inabidi ukubali tu jambo hilo, lakini Anna aliendelea kukazia misimamo yake na kusema hawezi kumwambia jambo lolote lile Alonso. Sasa Glory baada ya kuona amezungumza na Anna kwa muda mrefu sana, ila Anna hataki kabisa kumuelewa, ndipo ilibidi akubali misimamo ya Anna na kumwacha binti atafute namna sahihi ya kusolve msala huo. Lakini hilo jambo lilikuwa linamvuruga sana Anna, maana binti alikuwa anapata mawazo mengi sana, kwa sababu alikuwa ashamwambia Tony kwamba hii mimba ni yake, hivyo hawezi tena kuzungumza na Alonso, maana endapo Tony akijua kwamba huu ujauzito sio wake utakuwa ni msala kinoma noma. Sasa Tony naye alikuwa anastuka sana baada ya kuona kila muda mpenzi wake ana mawazo, ndipo alipomuuliza nini tatizo, ila binti alikuwa anamdanganya sana Tony na kusema yeye yupo sawa tu na hamna chochote kinachoendelea. Na mwamba kwa sababu alikuwa anamwamini sana mpenzi wake, ilibidi akubali tu jambo hilo. Lakini siku zilisonga na Anna alikuwa ni mtu mwenye mawazo kila wakati, na mwamba naye alikuwa anashindwa kabisa kumuelewa mke wake baada ya kuona kila muda binti ana mawazo. Na mwamba kila akijitahidi kumuuliza binti nini tatizo, Anna hakutaka kabisa kumwambia ukweli mume wake, ila mwamba kwa sababu alikuwa hajui chochote kinachoendelea, ilibidi awe anakubali tu. Lakini huku upande wa pili nyumbani kwa Gloria, Gloria alionekana akiwa na mawazo mengi sana, maana alikuwa atamani kuona Anna akiwa anaendelea mahusiano na Tony. Na hapo binti alisema atafanya kila kitu kinachowezekana, ikiwezekana Anna pamoja na Tony waachane. Ila Tony naye baada ya kufikiria kwa muda mrefu kutokana na jambo ambalo alilifanya Gloria, aliamua kumfuata mke wake na kuzungumza naye. Na mwamba aliendelea kumsisitiza Anna na kusema Gloria hatakiwi kuendelea kuja nyumbani hapa, maana kuna vitu vingi sana vya asili ambavyo Gloria hatakiwi kabisa kuvijua. Lakini Anna kwa sababu alikuwa hajui chochote kinachoendelea, alienda kumkazia mume wake na kusema hutakiwi kumzuia Gloria asije nyumbani kunitembelea, maana anatamani sana kuwa karibu na rafiki yangu. Asa mchizi baada ya kuona kila akizungumza na binti, binti hataki kabisa kumuelewa, ilibidi akubali tu jambo hilo. Lakini siku ilipita na maisha yaliendelea kama kawaida, na Roy Mwamba anaamua kumfanyia surprise mpenzi wake, na hapo ndipo mshikaji alipoamua kumvisha pete Anna, na binti alifurahi sana, maana hakutegemea kabisa jambo hilo. Na baada ya muda kusogea, binti aliondoka na kwenda kumtambishia Glory kwamba hatimaye Tony amemvisha pete. Ila Gloria kwa sababu alikuwa hapendi kuona ubinti akiwa anaendelea mahusiano na Tony, alizuga kama amefurahia jambo hilo. Ila ukweli ni kwamba Gloria alikuwa amechukia sana baada ya kushuhudia tukio hilo, maana alikuwa hapendi kuona ubinti akiwa na furaha kwenye mahusiano yake, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anatamani siku moja awe kwenye mahusiano na Tony, na hilo jambo lilimchanganya sana Glory. Na hapo ndipo binti Alisema atafanya kila namna ili Tony pamoja na Anna waachane, lakini siku ilipita na hatimaye Anna aliambiwa kila kitu na mume wake, na hapo ndipo Anna alipomfuata Glory na kumwambia binti inabidi aondoke, maana anahitaji kuwa huru kwenye maisha yake. Sasa Glory alipata hasira sana baada ya kuona rafiki yake anamfukuza, ila Anna kwa sababu alikuwa hapendi kuona binti akiwa amechukia, ndipo anamtuliza na kusema hutakiwi kunielewa vibaya, maana anahitaji niwe huru kwenye mahusiano yangu. Sasa Glory baada ya kuona hana namna, ilibidi amsikilize tu Anna, na hapo ndipo Glory aliona huu ndio muda sahihi wa kumwachanisha Anna pamoja na Tony, maana Glory aliamua kwenda kuzungumza na Alonso, ingawa mshikaji alistuka sana baada ya kumuona binti huyu nyumbani kwake, ila Glory alimtuliza mshikaji na kumwambia ukweli na kusema Anna na ujauzito wako. Ila Mwamba baada ya kupata taarifa hizo alishindwa kabisa kukataa, ndipo aliondoka na kwenda kuzungumza na mke wake. Ila hilo jambo lilikuwa gumu sana upande wa mke wa Alonso, maana hakutaka kabisa kumuelewa mshikaji. Ila Mwamba naye ikabidi amwambie ukweli mke wake na kusema endapo binti asingekuwa muoni basi asingeweza kuchepuka, maana tabia za mke wake ndio sababu pekee iliyofanya mshikaji aende kulala na Anna. Na Mwamba aliendelea kumsisitizia mke wake na kusema inabidi akubali tu mshikaji alee mimba hiyo, maana naamini 100% ile mimba ni ya kwake. Lakini binti bado aliendelea kukataa kabisa jambo hilo. Ila Alonso baada ya kuona kila akizungumza na mke wake binti hataki kabisa kumuelewa, ndipo alipoamua kuondoka na kwenda kumuomba Tony wazungumze. Ila Tony alistuka sana baada ya kuona Alonso amekuja kumgongea, maana hawa wote ni majirani lakini hawajawahi kabisa kutembeleana. Ila Alonso alimuomba sana Tony ikiwezekana wakae wazungumze, na Mwamba alikuwa hana noma, ilibidi amkubalie tu Alonso. Na hapo ndipo mshikaji alipoanza kumwaga ukweli na kusema kweli ujauzito ni wake, ingawa alishindwa kabisa kumkumbuka Anna, maana ni muda mrefu sana tangu waonane. Na Mwamba anasema tangu alipopewa taarifa na rafiki yake Anna kwamba binti huyu ana ujauzito, Mwamba alishindwa kabisa kukataa, maana anakumbuka mtu wa mwisho kuwa naye kwenye mahusiano ni binti alikuwa anaitwa Anna, lakini sura yake alishindwa kabisa kuikumbuka. Hivyo anaamini huu binti ndio atakuwa ni yule Anna ambaye alikuwa naye kwa mara ya mwisho. Sasa Tony alimsikiliza kwa umakini sana Alonso, lakini kwa bahati mbaya sana Mwamba alikuwa anaumia kinoma noma, maana alikosa kabisa jambo la kumwambia Alonso, kwa sababu Tony alikuwa anajua kwamba huu ujauzito ni wake. Na Tony baada ya kuona ameshindwa kuvumilia kabisa jambo hilo, ilibidi aondoke zake. Ila Anna baada ya kuona hili lishakuwa balaa, ndipo alipomfuata Tony ikiwezekana wazungumze, lakini mambo bado yalikuwa magumu, maana Tony alikuwa na hasira sana na hakutaka kabisa kumuelewa Anna. Lakini maisha ilibidi yaendelee kama kawaida. Ila Mwamba baada ya kuona kila siku binti anamsumbua, ndipo aliamua kumfukuza na kusema siku nikipata muda nitakuita tuzungumze. Sasa binti baada ya kuona hana namna, ilibidi amsikilize tu mshikaji na kurudi nyumbani kwa Gloria. Lakini Anna naye kwa sababu alikuwa na hasira sana, ndipo alipofika nyumbani akamfukuza Gloria baada ya kuona binti amemgeuka, na Gloria ilibidi akubali kuondoka na kumwacha Anna akiwa anaishi peke yake. Na Anna alikuwa ni mtu mwenye huzuni kila wakati, maana kila akijaribu kumpigia Tony, Tony alikuwa hataki kabisa kupokea simu hizo, na hilo jambo lilikuwa linamuumiza sana binti huyo, maana alijiona sio mtu mwenye bahati. Lakini baada ya muda kusogea, Loi Alonso aliamua kumfuata Anna na kumwomba binti ikiwezekana wazungumze, lakini hilo jambo lilikuwa gumu sana upande wa Anna, maana binti alikataa kabisa jambo hilo, maana aliona ni kama Alonso amemharibia kila kitu kwenye maisha yake. Na mchizi baada ya kuona amemwelekeza binti kwa muda mrefu bila mafanikio, ilibidi akubali tu jambo hilo. Lakini huku upande wa pili, Loi Tony akiwa yupo zake nyumbani, Mwamba alionekana akiwa na mawazo mengi sana, maana hili jambo lilikuwa linamuumiza na kutegemea kama siku moja atakuja kulea mimba ambayo sio yake. Lakini Mwamba baada ya kufikiria jambo hilo kwa muda mrefu sana, ilibidi akubali matokeo na kumrudisha Anna. Na hapo ndipo Tony alipomuita Alonso pamoja na mpenzi wake, ikiwezekana waje wamalize kabisa jambo hilo. Na Tony alikuwa hana noma kabisa, alikubali kusamehe na kumkubalia Alonso aendelee kumtunza Anna mpaka pale binti atakapojifungua. Na Alonso naye alifurahi kinoma noma, maana hakutegemea kama mshikaji angeweza kumuelewa. Sasa bwana, mimi sina ziada na huu ndio mwisho wa episode ya pili ya movie yetu. Ila kama bado hujapata episode ya kwanza ya movie yetu, ipo hapa hapa kwenye channel yetu. Hivyo usahau kusubscribe ili wa kwanza kupata movie kali kama hizi. Na ulikuwa na mimi Vasco Rhymes nilikuletea simulizi hizi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Asante.